Kesho pia inaweza kuwa ngumu. Leo siwezi.
Mbona kila siku kuna sababu mpya? Huyu Angel simuelewi.
Angel, mbona unamkwepa Dorian? Simukwepi. Basi mbona kila siku unamkatalia? Naogopa. Unamwogopa Dorian? Hapana, namwogopa mimi mwenyewe. Najua akinishawishi sana, ninaweza kushindwa kusimama kwenye maamuzi yangu.
Angel, umekuwa wapi?
Samahani Dorian, nimekuwa na kazi nyingi.
Sawa.
Samahani, wewe ni Dorian?
Ndiyo.
Kuna dada moja anakuita, yuko pale saluni.
Kuna nini? Nadhani ni Angel. Yuko saluni ipi?
Ile ya kona karibu na kituo cha mabasi.
Angel, kuna nini?
Nimekumiss.
Na mimi nimekumiss Angel. Lakini mbona umenitesa hivi? Huu ni ufunguo wa nini?
Kumbuka sehemu ile niliyokuambia, chumba kile cha rafiki yangu. Wewe nenda kwanza, mimi nitakuja baadaye.
Kwa nini tusiende pamoja?
Sitaki watu watuone tukienda pamoja, naomba unitangulie.
Na kama utakuja?
Nitakuja na kuahidi Dorian.
Sawa, nitakusubiri Angel.
Mungu wangu, naomba kila kitu kiende salama.
The number you are calling is busy.
Atakuwa njiani.
Samahani nimechelewa. Nilihakikisha hakuna aliyekuwa ananifuatilia.
Nilianza kuogopa utakuja. Sasa mama, sogea kidogo upate langu joto.
Hapana Dorian.
Kwa nini jamani Angel? Uliniahidi na nimekusubiria kwa muda mrefu mamangu.
Hapana Dorian, kwa leo haitawezekana. Inabidi niwahi kurudi nyumbani kozi muda umeenda Dorian. Niamini, niamini ipo siku tukaa pamoja bila kujificha.
Da. Yaani Angel, kila siku uishi visingizio. Hivi unajua jinsi gani naumia, ila sawa bana, si umeamua mimi nitasemaje sasa? Siku hiyo nitaisubiri kwa moyo wote.
Najua jinsi unavyoisikia Dorian wangu, ila ni bora nirudi mapema. Nyumbani wakinikosa wataanza kunitafuta.
Leo umefika mapema.
Nimetoroka dukani haraka, sikupenda ukuje unisubiri tena.
Wangu Angel, umemaliza shule sasa, unataka kuwa nani?
Nataka kuwa daktari kama baba na mama.
Na mimi nataka siku moja nije nikutembelee hospitalini, lakini si kama mgonjwa bali kama mume wako.
Wewe kweli?
Yeah, kweli mamangu.
Sema ungeniletea hilo kalio nichome sindano ingekuwa bingo sana. Dorian, kuna jambo nataka uniahidi.
Na kusikiliza.
Tusikubali hasira wala maneno ya watu yatugombanishe.
Naahidi. Ila na wewe usiache kuniambia ukweli.
Basi, tutaonana kesho.
Kesho Angel. Angel.
Ndiyo baba.
Siku hizi kila siku unachelewa kurudi nyumbani. Kuna nini?
Leo nilikuwa nimesimama sana njiani na rafiki yangu Belinda. Tulikuwa tunajadili ni kozi gani tunapenda kusomea chuo kikuu.
Sawa, nenda kapumzike.
Sawa baba.
Naomba uniangalizie binti yangu, nahisi kuna jambo analificha.
Angel, sisi tunatangulia. Haya, usichelewe sana. Leo mbona unaonekana mchovu alafu macho makavu hivi Dorian?
Asubuhi nilikuwa chuoni.
Chuoni?
Nilikuwa naenda kuulizia taratibu za kuendelea na masomo.
Nilijua tu wewe ni mchungaji ng'ombe wa kuchemsha.
Angel, kuna kitu nataka kukuuliza.
Uliza.
Kwa nini wavulana wengi wanakufuata lakini huwapi nafasi?
Kwa sababu moyo wangu ulishachagua.
Na kama siku moja nikakuumiza?
Basi nitakusamehe, lakini usije kunidanganya.
Karibu mwanangu, Jumapili ijayo utabaki dukani siku nzima.
Siku nzima?
Ndiyo, baba yako atakuwa hospitalini, mimi nina safari, utabaki wewe.
Sawa.
Baby, Jumapili ndiyo siku tuliyokubaliana, usisahau.
Dorian,
Dondosha neno hilo Angel.
Kuna tatizo kidogo, Jumapili nimeachiwa duka, naomba nafasi ya kutoka.
Lakini tulikubaliana siku hiyo kwa muda mrefu.
Najua nami naumia, lakini sikuacha wazazi wangu, Dorian.
Sawa, tutatafuta siku nyingine.
Asante kwa kunielimisha.
Wewe leo unaonekana mtulivu sana mwanangu. Nimeamua kuacha kuwaza. Kumbe umekata tamaa kweli. Ameshindwa kutoka kila siku kalenda, sina namna. Relax, siku si nyingi sana duniani kaka.
Samahani kaka.
Nambie dogo.
Kuna dada mmoja anakuita.
Dada gani?
Simjui ila yuko pale karibu. Amesema nikufutate haraka.
Atakuwa Angel? Hapana, si rahisi, ila ngoja nikamuone.
Angel.
Karibu.
Ulisema huwezi kutoka, imekuwaje tena?
Nilitoka kwa siri, nimeogopa utanifikiria vibaya. Dorian, location ni wapi?
Geto la Mlimani. Chukua huu ufunguo.
Ila sitaki unifuate Dorian.
Sawa Angel.
Utakuja baada ya muda kidogo, ila usichelewe sana.
Nitakuja.
Kumbe ulikuwa unaitwa na mrembo? Wewe boya, leo mambo yamebadilika. Kwa hiyo leo ameamua mwenyewe. Basi usichelewe.